Wamiliki wa mashamba katika maeneo ya Changach na Emsea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekosa kuelewa ni kwa nini serikali imeamua kwamba umiliki wa mashamba yao uwe chini ya jamii.
Mnapo mwaka wa 2018 tuliweza kupata habari ya kwamba ile issue ya kuchora shamba kwa watu binafsi imeweza kubadilishwa ikuwe sehemu ya ichorwe kwa njia ya jamii ambayo inaitwa communal land. Tuliposikia hivyo, tuliweza kukutana tukajadili swala hilo kwa baraza na watu tulikubaliana kuita kiongozi ambaye ni MP wetu Daniel Rono wakati ambaye ni mbunge wa sasa, na aliweza kufika tukaongea na alikubali mawazo la wananchi, kwa sababu wananchi walikataa ya kwamba wanataka shamba ichorwe kwa mtu binafsi.
Kila mtu ako na shamba yake, na ukiangalia hapo mwanzo, hata wazee wetu walikuwa na surveyors, walichora wakaweka mawe kuhakikisha kwamba kila mtu ako na shamba yake. So serikali iliposema kwamba mambo ya Land Act imekuja, ikakuwa ngumu kwa watu wetu kuangalia kukaa wakiwa kama community, kutumia trustee. Watu wanataka title.
Serikali ilitoa agizo kwamba mashamba hayo yapimwe na yaelekezwe kwa kumilikiwa na jamii na sio mtu binafsi. Ni hatua ambayo imewaletea wasiwasi mkubwa wenyeji ambao wameishi katika maeneo haya kwa muda mrefu. Wengi wakisema hatua hii itaathiri juhudi zao za maendeleo ambayo tayari wameanzisha. Mwakilishi wadi wa eneo hili la Soy Kaskazini, Zakaria Magut, anasema wenyeji lazima wapate hati miliki ili kila mmoja aweze kujimudu na kujiendeleza. Waziri wa Mazingira, Maji na Mali Asili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Abraham Barsosio, pamoja na mbunge Daniel Rono wanasema watafuatilia ili wenyeji hawa wasiweze kuathirika.
Zile zingine ambayo ilikuwa gazetted in nation, hii ndio peke yake imebaki. Na jambo ambalo mimi nataka kusema kama waziri wa ardhi kaunti hii ya Elgeyo Marakwet ni ya kwamba tutafuatilia hili jambo ndio tuone ya kwamba hii shamba imefanyiwa subdivision na kila mtu amepata title yake.
If need be, I'll bring the minister here to see for herself what kind of area we are talking about. Ndio asisikie tu afrakadafra huko na wakora wanaongea na yeye kwa hiyo ofisi yake. Hatuwezi kubali haya maneno.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Elgeyo Marakwet.